Mfano, nilienda Dodoma CDA, sijui mpaka leo ipo CDA. CDA, ustawishaji wa makao makuu Dodoma. Nikamaliza kuhubiri, mtu mmoja anasema kwamba ninaona hali mbaya ofisini, kuna vitu vinatembea ofisini kwangu sivijui. Nikamaliza kuhubiri, nimetoka jasho na nini na vitu kama hivyo. Tukaenda na yule mchungaji na yeye ni bosi, akafika pale mlangoni, wana bosi, okay. Tukaingia naye, tunatembea makorido, tukaanza makorido mengi. Kadri tunavyosogea kwenye ofisi tunasikia midundo. Nikasema mimi akili sikuwa nayo. Tunasikia midundo, tunasikia midundo, tunasikia midundo mpaka tunafika pale kwenye karibu na ofisi, tunasikia mdundo mkubwa. Ndugu zangu, niwaeleze, niangalieni vizuri, shetani ana nguvu. Naombeni niangalieni mara mbili. Shetani ana nguvu. Yeyote anayesema shetani hana nguvu ni muongo. Hata aliye na Yesu vizuri ni vema akiri kabisa. Sio kwamba tunakiri ametuzidi, lazima tukiri kwamba shetani ana nguvu ili tujiweke vizuri. Huwezi kukataa kitu ambacho kipo. Alifungua mlango kumkuta assistant wake yuko kwenye kiti chake. Tena yuko uchi, wanacheza ngoma ofisini kwake, amekalia kiti chake. Yule baba alianguka chini. Yaani lile tendo nilisikia kama nataka kufa. Nywele ya za, unajua utumishi una shida. Nywele zimesimama, na nywele mimi huwa sinazo nyingi sana. Nywele zilisimama, sijui zilitoka wapi. Nilitetemeka. Yule baba alianguka chini. Yule mtu alibaki amekaa kwenye kiti, yuko nusu uchi. Wewe uko nyumbani unaanza kuona ripoti haziendi vizuri, unaona tu unashushwa cheo, unaona mambo yako zigzag, unafanya kwa bidii. Ni anguko la uchumi, ni anguko la uchumi. Biblia inasema siku ya kupata furahi, siku ya kukosa fungua room ili Bwana akuambie. Usipofungua room hutajua wapi pa kurekebisha. Unaona mambo yanaenda ovyo tu, wewe unasema shetani. Sometimes sio shetani. Tunamwonea shetani sana, kila kitu shetani. Sometimes ni sisi wenyewe. Mtu mmoja aliye hai aseme amen. Angalia unapofungua duka, mwenye maduka, sikilizeni, unasimama dukani kama hapa, pale mbele ya mlango, pale mbele ya mlango, hujui kuna limtu huwa linasimamishwa pale, na lile limtu limefanya hivi, alafu mkono limefanya hivi, hilo limtu. Maana yake wateja wanaokuja hapa kwenye duka lako wanakuja, alafu wanaelekea kwa mtu mwingine. Nakwambia hatujichekesheje, hatuweke customer care ya kupendeza mpaka mwingine unacheka mpaka unaweka, wengine wanaweka pipi siku hizi, tukupe soda, tukupe bajia, tukupe nini? Anasema hamna, mimi msitaki masoda yenu, maji msitaki. Wengine tukupe soda, hiyo soda utaijua afadhali kama ya chupa, lakini haya ya maji unaweza kuwa amechoma sindano mle ndani. Tukupe, yani anataka tu customer care, lakini unazunguka pamoja na soda au maji na pipi na nini, unachungulia huoni kitu, unaenda kwa mtu mwingine. Anafika tu karibu, hana hata kitu, unakipenda kitu chake unanunua. Haya mambo yana siri eti. Haya mambo yana siri. Kwa nini hujajifikiria kwa habari ya anguko lako?